Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, tuendelea na darasa zetu katika kitabu chetu Ad-Dalilu Jami' al-Mufidu ila Mutuni Aqida wa Tawhid. Na leo katika kitabu hiki ambako awali niliwafahamisha ni kitabu ambacho kimekusanya takriban vitabu 52. Kwa hivyo na leo insha Allah tuangalia kitabu cha 23 ambacho kinasomeka kwa jina la Maana Taghuti, kinachofahamika kama Maana Taghuti. Ni kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ni kitabu muhimu mno na kila Muislamu ni wajibu kukisoma kitabu hiki au kufahamu ni nani Taghut, kwa sababu kwa muhtasar, kabla tujaanza soma, Taghut ni mtu yoyote anayeabudiwa kinyume na Allah tabaraka wa taala, watu wamwabudu kinyume na kumwabudu Allah tabaraka wa taala, afanyiwa ibada ambazo atakiwa kufanyiwa Allah tabaraka wa taala peke yake, na yeye akawa radhi juu ya ibada hizo, au kitu kikiwa kinaabudiwa kinyume na kuabudiwa Allah tabaraka wa taala, kitu hicho kinakuwa ni twaghut, au mtu huyo anakuwa ni twaghut, kwa sababu twaghut anachukua haki ya Allah tabaraka wa taala. Taghut anadai uungu na uungu kuabudiwa ni haki ya Allah peke yake. Hatakiwi mtu yoyote kuidai haki hii. Kwa hivyo yoyote anaidai au kutaka kuabudiwa, huyo mtu anakuwa ni taghut, na wale wanaomfanyia ibada wao wanakuwa ni washirikina, na washirikina na taghut siku ya Kiyama mahala pao wote ni katika moto wa Jahannam, ambayo ni mafikio maovu mno. Na katika kila nchi, kila mji yupo taghut mkubwa na matwaghuti wadogo wadogo ambao wamsaidia huyo taghuti mkubwa kuweza kutekeleza majukumu yao. Kwa hivyo kupitia kitabu hiki tutakuja kumfahamu ni nani taghut. Je, na sisi tunamwabudu taghut? Na je, katika miji yetu kuna taghut? Na kama tulikuwa twamwabudu taghut, nini twatakiwa kufanya? Namna gani tutakiwa kumrejea Allah tabaraka wa taala? Kwa sababu taghut aweza amrisha kuhalalisha vile ambavyo Allah tabaraka wa taala ameharamisha, au kuharamisha vile ambavyo Allah tabaraka wa taala amevifanya kuwa ni halali na watu tukawa tunatii. Huyo ni taghut. Na sisi wenye kufanya hivyo, kukubaliana na huyo taghut, tunakuwa ni washirikina, kwa sababu tumekubali kumwabudu huyo mtu. Kwa hivyo bila kupoteza muda, inshallah tuanze kusoma kitabu. Anasema maana taghuti, maana ya taghuti, maana taghuti, maana ya taghuti. Asema qala, amesema Sheikhul Imam, Sheikh al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, amrehemu Allah mtukufu. I'lam, tambua, Rahimakallahu taala, rahimakallah, akurehemu wewe, taala, Allah mtukufu. Anna, kwamba, anna, kwamba, awwala, la mwanzo, ma faradallah, ma lile ambalo, faradallah, alilofaradhisha Allah tabaraka taala, ala, juu ya, ibni Adam, mwana wa Adam, alkufru, ni kumkufuru au kumkataa, bitaghuti, taghuti, wal imanu, na imani, billahi, ya kumwamini Allah tabaraka wa taala. I'lam, tambua, rahimakallah, akurehemu wewe Allah tabaraka wa taala, anna, kwamba, awwala, la mwanzo, ma faradallah, alilofaradhisha Allah tabaraka wa taala, ala, juu ya, ibni Adam, mwana wa Adam, alkufuru, ni kumkufuru, kumkataa, kumkanya, bitaghuti, taghuti, kumkufuru taghuti, kumkataa taghuti, walimanu billahi, na imani ya kumwamini Allah tabaraka wa taala. Hilo ndilo jambo la kwanza. Wadalilu, na dalili, wadalilu, na dalili, qauluhu taala, ni kauli yake mtukufu, walaqad, kwa yakini, ba'athna, tulipeleka, fi, katika, kulli, kila, ummatin, umma, rasulan, mtume, ani'budu llaha, kwamba abudiwe Allah tabaraka wa taala, ani'budu llah, kwamba abudiwe Allah tabaraka wa taala, wajitanibu, na wajitenge, at-taghut, na taghut, wajitanibu taghut, na wajitenge na taghut. Hii ni Suratu Nahl aya nambari 36. Wadalilu, na dalili, qauluhu taala, ni kauli yake mtukufu, walaqad ba'athna, kwa yakini tulipeleka au tulituma, fi kulli, katika kila, ummatin, umma, rasulan, mtume, ani'budullah, kwamba abudiwe Allah tabaraka wa taala, wajitanibu taghut, na wajitenge na taghut. Hii ni Suratu Nahl aya nambari 36. Kwa hivyo kwa ujumla kitabu tunachosoma Maana Taghut, maana ya Taghut. Qala Sheikh al-Imam, amesema Sheikh al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, amrehemu Allah mtukufu. I'lam, tambua, i'lam, tambua, rahimakallahu ta'ala, akurehemu wewe Allah mtukufu, anna, kwamba, awwala, la mwanzo, ma faradallah, alilofaradhisha Allah, ala ibn Adam, juu ya mwana wa Adam, alkufru bitaghut, ni kumkufuru taghut, wal imanu billah, na imani ya kumwamini Allah tabaraka wa taala. Wadalilu, na dalili, qauluhu taala, ni kauli yake mtukufu, walaqad, kwa yakini au kwa hakika, ba'athna fi kulli umma, ba'athna, tulipeleka, fi kulli umma, fi, katika, kulli ummatin, kila umma, rasulan, mtume, ani'budullah, kwamba aabudiwe Allah tabaraka wa taala, wajitanibu, na wajitenge, at-taghut, na taghut. Ina Suratu Nahl nambari 36. Ndugu zangu, darasa tutazifanya kuwa ni fupi fupi, zisiwe zenye kuchosha katika soma yetu. Kwa hivyo kwa leo inshallah tutaishia hapo. Darasa inayokuja tutaendelea kutokea hapo insha Allah. Na kukumbusha tu, ikiwa kuna faida waipata katika darasa hizi, usisahau ndugu yangu kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare. Ni muhimu sana kwa maendeleo ya chaneli hii siku hadi siku. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.